Tokea na wachukue hatua kwa wakati.
Wataweza kukaa askari wangapi kwenye gari moja?
Magari haya yanaweza akabeba askari section nzima. Section nzima maana yake ni askari 9. Askari 9, 10, 11 wanaweza kukaa.
Sifa ya magari hayo inaonekana kama ni magari yale ya majeshi ya Umoja Mataifa, UN. Ni kusema kwamba magari yote jeshi la polisi yatakuwa hivi ama itakuwaje?
Hapana, magari ya jeshi la polisi hayawezi yote kuwa hivyo. Hayo ndio maana nimesema yametengenezwa maalum kwa ajili ya doria na kufeli misafara ya viongozi wetu.
Kwa ajili ya doria
Kwa hiyo magari hayo yamekuwa designed hivyo. Tulikuwa na uhitaji huo, tulikuwa na mahitaji Dar es Salaam kama unavyoona, nani viongozi ni wengi, misafara ni mingi, tunapokea wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tuna wakati fulani tunapata challenge ya uchache wa vitendea kazi, na kwa sababu hii unakuta pikipiki ni chache na nini, viongozi wengine wanashindwa kupata magari ya kuwawezesha wafike mahali wanakokwenda mapema. Kwa hiyo maombi yetu pamoja na matengenezo yalilenga hivi unavyoona. Tulilenga magari yawe wazi kwa ajili ya doria, lakini tulilenga magari hayo yawekwe vimulimuli pamoja na ving'ora kwa ajili ya kusaidia misafara ya viongozi wetu.
Kwa jiji la Dar es Salaam kuna uhitaji wa magari mangapi labda kwa ujumla ili jeshi la polisi liweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kutenda?
Magari bado tuna uhitaji mkubwa. Dar es Salaam inaendelea kupanuka. Dar es Salaam ya leo sio ya jana. Sasa hivi unakuta kwamba Dar es Salaam inaungana na pwani pande zote, lakini ongezeko la watu ni kubwa na uhitaji wa kuongeza vituo vya polisi unaendelea kuongezeka, na kadri vituo vinavyotakiwa kuongezeka ndivyo hivyo magari pia na vitendea kazi vingine zikiwepo silaha vinahitaji kuongezeka. Kwa hiyo niseme tu kwamba magari tulionayo pamoja na kwamba tunayo magari zaidi ya 200 bado hayatoshi, hayatoshelezi mahitaji halisi yanayotakiwa. Na niseme tu kwamba kwa ongezeko hili la magari haya 14 na moja la 15 ambalo litamaliziwa hivi karibuni, yatasaidia kupunguza lile tatizo, lakini wakati huo yatasaidia kuboresha utendaji wa jeshi la polisi ili kuwafikia wahitaji wa huduma ya polisi kwa wakati.
Katika eneo hili magari hayo yataondoka lini kurejea katika jiji la Dar es Salaam?
Tunakusudia magari haya yataanza msafara usiku
Leo
alfajiri ya kuamkia kesho. Tutaanza safari na tutaondoka kwa convoy. Gari namba 1 litabaki namba 1, hakuna ruksa ya gari kuovertake nyingine. Kwa hiyo tutayaweka hivyo yalivyojipanga na ndivyo atakavyoondoka. La kwanza litakuwa la kwanza, la mwisho litakuwa la mwisho. Na
itarudishwa kwa askari wa hapa ama wa Dar es Salaam?
Nimekuja na askari wangu. Madereva wanaoendesha gari hizi wote wametoka Dar es Salaam. Na wamefanyia orientation kwa ajili ya kuhakikisha kwamba magari haya si tu kwamba tunayachukua hapa, lakini tunayachukua, tunayatunza na kuhakikisha kwamba tunafika nayo salama kwa Dar es Salaam ili madhumuni yaliyokusudiwa ya magari hayo kwenda kupunguza uhalifu kule Dar es Salaam yawezekane.
Ni vyema pia tukagusia wiki nenda kwa usalama, kilele chake tayari kimekamilika ni jana tu. Ulikuwa na ujumbe gani kwa jamii kuhusiana na mwenendo wa kuendesha gari kwa usalama na usalama kwa ujumla?
Ninachosema usalama ni kila kitu. Ninachosema kwamba tumehitimisha wiki ya nenda kwa salama, lakini niombe Watanzania wote waheshimu sheria za usalama barabarani. Wanapoingia barabarani wazingatie kufuata sheria, wasiendeshe vyombo vya moto wakiwa wamelewa, lakini kila mmoja afikie mahali aone kwamba hastahili kuingia barabarani kama hana uhalali wa kufanya hivyo, ni pamoja na kama hajaenda mafunzo au kama hajapatiwa driving license.
Asante sana Afande Lazaro Mambosasa, ni kamanda kiongozi ama kamanda wa la kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa akiwa amewasili katika mkoa huu wa Kilimanjaro hapa mjini Moshi kwa ajili ya kuangalia magari yake yale, magari wa vifaa vile vya utendaji kazi yakiwa tayari kabisa kwa kuanza kazi, na amezungumza mambo mengi, lakini bado ametoa wito kwa wadau mbalimbali kuendelea kusaidia jeshi la polisi, hususan swala la magari, pamoja na kuwa na Dar es Salaam ina magari zaidi ya 200. Niliambiwa kwamba ni magari 260 7. Ukija kujumlisha na hayo utaweza ukapata kama 282, lakini kwa sababu ya wingi wa watu vituo mbalimbali vya jeshi la polisi katika mkoa huo wa Dar es Salaam, ambapo kuna vituo vya mkoa wa kipolisi takribani wilaya za kipolisi takribani 11 katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo bado magari yanahitajika kwa uwezo mkubwa kabisa, lakini hiki tunachokiona hapa kinatafsiriwa kwamba ni kuimarishwa kwa jeshi la polisi. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, tukio la kukabidhiwa kwa magari ambayo yamekarabatiwa kwa jeshi la polisi la Dar es Salaam ambayo yalikuwa kule Dar es Salaam, ambapo yaliletwa hapa mwezi Juni na magari yalikuwa 26, lakini magari 15 pekee kati ya 26 ndio yamefaa. Ni magari mkurugenzi wa kampuni ya RSA ambayo imerekebisha ya magari amesema kwamba hapo awali magari hayo yalikuwa hayana uwezo kabisa ya kutembea, uchakavu, muonekano, lakini vile vile injini vile vile ama mashine za kuendesha gari ile yamerekebishwa ama zimerekebishwa kwa kiasi kikubwa sana. Mimi naitwa Halid.